Sababu kama tunavyofahamu kwamba biashara ya foreign exchange ni biashara ya mabadilishano ya pesa za kigeni, na hizi pesa zinapanda na kushuka thamani, na sisi tunaingia kwenda kuspeculate, kwenda kufanya uchambuzi wa kujaribu kutafuta au kuangalia kama bei itapanda au itashuka ili tutake advantage ya kubuy au kusell. Lakini sasa kwenye hii biashara ni kwamba watu wanao participate, watu wanaofanya hivyo ni wengi na wapo katika magrupu mbalimbali, na hiyo inatupeleka kwenye topic ambayo inatuambia kwamba kuna watu ambao wana participate kwenye hii biashara ya forex trading. Kuna watu ambao wanacheza kwenye hii kazi, wapo ambao wanaifanya hii kazi, yani kama tunavyosema wacheza mpira wapo uwanjani wanacheza, maanake kuna player ambao wapo uwanjani wana play game ya forex trading. Unaona eh? Na inawezekana isiwe forex, kuna forex, kuna stock, kuna cryptocurrency, kuna commodities kama silver na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye trading, chochote kile kitu ambacho watu wanakitrade, manake tunapata magrupu ya watu mbalimbali, watu ambao wana participate kwenye hiyo biashara. Sasa kwenye kesi yetu sisi ya forex, kwenye exchange kuna makundi ambayo yanadili na hii biashara, kuna makundi ambayo yanaifanya hii biashara, na kama unavyoweza kuona kwenye screen yako nimekuwekea baadhi ya makundi, bado yapo mengine ambayo sijaweza kuya recognize kwa haraka haraka, lakini hayo ni baadhi makubwa ambayo kwa haraka haraka najaribu kuya recognize na kuyaona kwamba ni muhimu tukaanza kuyafahamu sasa hivi tukajua. Kwanza kabisa unaweza kuona hapa kuna Sovereign Wealth Funds. Haya ni makampuni ambayo na yenyewe yanadili na kutrade, yanafanya biashara ya trading. Haya ni makampuni ambayo makampuni yanayo raise funds, yanayokuza mitaji au yanayokuza capital. Unaona, ni makampuni makubwa tu ambayo kwa nchi za wenzetu zilizoendelea ni makampuni ambayo yapo mengi sana na yanatengeneza hela nyingi sana kutokana na trading, yana trade. Unaona. Haya, kuna hedge funds. Hedge funds hawa ndo makampuni ambayo yana deal na kutrade, yana trade of course, yani haya ni makampuni ambayo yana mitaji mikubwa sana na yanawekeza kwenye pesa kwenye trading. Haya tuna sometimes waga tunayaita au tunaya categorize kama ni makampuni ambayo yanaleta liquidity kwenye market, yana provide liquidity kwenye masoko, yanaleta ile kupanda au kushuka kwa bei, kwa sababu kinachosababisha bei ipande au ishuke ni orders kubwa, order nyingi, big order, yani ni pesa nyingi. Na haya makampuni hedge funds ndo makampuni ambayo yana pesa nyingi, yani yenyewe yana mitaji, yani resource yake ni mtaji, yana capital kubwa kiasi kwamba yakija kubuy yanabuy kweli na yanapandisha bei. Sisi tutakuja mwishoni nitakuja kuzungumzia sisi hapa na uwezo wetu, na ujue kwamba uwezo wetu sisi kama retail trader ni upi, kwa sababu sisi tupo huku chini kabisa. Sisi ni retail trader wote sisi ambao tuna trade kwenye smartphone zetu au kwenye kompyuta zetu majumbani, tunakuwa ni retail trader. Haya, kutoka hedge funds hapo kuna commercial banks. Mabenki yote ya kibiashara yana trade, kwa sababu mabenki yote yana take advantage ya kutrade, kwa sababu trading ni kitu ambacho ukiweza kununua pesa ukaihold, thamani yake ikapanda, ukaja ukaiuza, unatengeneza faida. Kwa hiyo mabenki yanafanya hivyo, ikiwemo hata benki unazozifahamu wewe, NBC, sijui CRDB, Equity, yana trade. Unaona, wananunua dola sometimes, wanakaa nayo, inapopanda thamani wanaiuza. Na kama sometimes unavyoonaga watalii wanakuja kufanya exchange, maana yake wanafanya exchange kwa rate, wanawekea rate ambayo ya wao kupata faida mabenki. Unaona? Kwa hiyo kama unavyoona Bureau de Change, maduka ya kubadilishia fedha za kigeni yanavyotengeneza faida, ndio vivyo hivyo mabenki. Hasa mabenki ndo wanaifanya hasa hiyo biashara, lakini ni kama vile watu wengi hawajui, lakini wanafanya sana biashara ya trading, mabenki yote ya commercial. Lakini kuna trading firm, kuna kampuni ambazo mahususi kabisa zenyewe zinadili na kutrade. Ni kama vile mimi hapa niamue sasa kufungua kampuni yangu niseme kwamba mpgforex company ambayo inakuwa inadili na trading, na ajiri watu ambao tunakuwa kazi yetu ni kufanya speculation kwenye masoko, tunakuwa tuna trade, tunaweza tukawa tunachukua labda mitaji kwa watu wengine investor ambao wana invest kwetu, tunaitumia ku trade, Tutajulikana sisi kama ni kampuni za trading. Maanake pia hayo makampuni yapo mengi duniani huko. Ninavyosema duniani huko, yani hapa tusifikirie kuhusu tena Afrika, tunaizungumzia Ulaya. Maanake hayo makampuni yapo mengi huko na yapo yanatengeneza hela nyingi na ndio yanaendesha uchumi wa nchi za Ulaya huko. Ni makampuni makubwa sana na watu wanatengeneza hela nyingi sana. Unaona, tukitoka hapa nitaenda kuonyesha mifano ya hayo makampuni. Lakini pia kuna benki kama benki nyingine za kawaida, hizi benki ambazo ukiacha commercial bank kuna non commercial banks. Lakini hizo non commercial banks zipo za aina nyingi tu, ila na zenyewe zina participate kwenye hii biashara ya trading. Umeona, zina trade kwa sababu zinadili na pesa, zinadili na euro, zinadili na USD, zinadili na GBP. Kwa maana yake lazima tu zitadili na kuifanya hii biashara ya kutrade, kwa sababu kutrade ni kutake advantage ya kupanda bei. Maana yake hata leo hii wewe ukinunua ni kama vile umenunua mpunga, gunia la mpunga 50,000, alafu umekaa nalo baada ya wiki mbili ukasikia gunia la mpunga limepanda thamani linauzwa 100,000. Unaona, ukaenda kuliuza ukatengeneza faida. Ndio kama unavyoona kama Bureau de Change, Bureau de Change wanamiliki madola, wana dola nyingi ambazo wanasubiri watu waje wafanye exchange. Unaona? Sasa maana yake dola wanakuwa wamezinunua kwa bei ya chini. Wanakuwa wamezinunua dola ikiwa thamani yake ni bei ya chini. Wanakuja kuziuza au wanakuja kuzifanyia exchange thamani yake inapokuwa imepanda juu. Ndio maana sometimes unakuwa kuna kashfa kwamba wanazificha, wanazihold dola ili kusababisha bei pande, afu waje wauze watengeneze faida. Kwa hiyo kwa nchi za wenzetu zilizoendelea hii kesi ni kubwa na haya mambo ni mambo ya msingi na wanayafuatilia sana. Achana na hapa Bongo ni kwamba ni kama vile vimepewa kisogo hivi vitu hatuvifuatilii sana, lakini kwa nchi zilizoendelea ni vitu ambavyo wanavifuatilia. Lakini pia government, serikali pia zina trade. Kama unasikiaga kuna ETF, kuna funds, kuna sijui mutual funds, kuna government bonds, kuna hizo vitu mbalimbali, kuna hizi stocks. Kwa mfano kuna stock ya tunasema kuna stock ambazo kwa nchi za wenzetu kuna stock inaitwa, kwa mfano kama Marekani kuna US 100, makampuni 100 ya Marekani ambao makampuni makubwa ya Marekani ambayo yanaingiza pesa kweli kweli, sio masiara, yanafanya vizuri. Unaona, hayo makampuni yote yametengenezewa index moja, yani yametengenezewa, sijui nisemaje index kwa Kiswahili, nashindwa kupata maana yake halisi, lakini yametengenezewa tuseme kwamba remote moja ambayo hiyo remote ndio inayo ya control. Hiyo remote ina control either kama hayo makampuni yatashuka thamani au yatapanda thamani. Alafu hiyo remote imeletwa moja kwa moja kwenye masoko ya kutrade, kiasi kwamba tunaweza tuka trade, tunaweza tuka speculate kwamba hiyo remote inatuambiaje kama itapanda thamani, maana yake inaashiria kwamba hayo makampuni bora 100 ya Marekani yamepanda thamani. Kama itashuka thamani ile index, maana yake inakuwa inaashiria kwamba yale makampuni bora 100 ya Marekani yameshuka thamani. Unaona, hizo index wanazitrade kwa kiasi kikubwa, zina volatility kubwa, sio masiara. Unaona, kwa hiyo government pia inahusika moja kwa moja kwenye mambo ya trading na ina trade na lazima awe government, lazima awe player, kwa sababu yeye serikali ndo anayetengeneza sera. Biashara ya forex hii inafuata sera. Serikali ndo anatengeneza sera mbalimbali za kifedha kupitia benki kuu, lakini pia serikali anatengeneza vyombo ambavyo vina regulate, vyombo ambavyo vinaenda kurasimisha hii biashara, kwa maana ni kama vile kwenye sekta nyingine, labda kwenye sekta labda kwa mfano ya fedha, serikali itatengeneza TRA kwenda kusimamia hiyo sekta ili kukusanya kodi na mambo kama hayo, ili biashara ziende na mambo yaende. Pia trading ni sekta rasmi, ni sekta kubwa. Pia kuna tunasema kwamba kuna organization ambazo zinatengenezwa na serikali ambazo zinakuja kuisimamia sasa hii biashara au kuisimamia ili soko lote la forex, kuhakikisha kwamba halivuki mipaka, halimuumizi mtu, linafanya kazi kama inavyotakiwa kufanya kazi, na anaye engage, anaye take advantage anapata faida. Ndio hivyo. Kwa kuna tunasema kuna organization au hizi tunaziita tunasema kwamba tutumie neno gani zuri zaidi? Ni kama regulatory body. Hizi bodi za kusimamia, bodi za usimamizi ambayo inakuwa inasimamia, labda inaweza kawa bodi inasimamia masoko ya future, umeona, au bodi inayosimamia masoko ya mazao, bodi inayosimamia masoko ya cryptocurrency. Kwa hiyo hizi bodi zinatengenezwa na government. Kwa hiyo kwa maana hiyo government anaingia moja kwa moja kama mchezaji na yeye kwenye soko la forex.
Na ni mchezaji muhimu sana kwa sababu kama nilivyokuambia, yeye ndo anayemiliki central bank kwa maana ya benki kuu, na benki kuu ni kitu ambacho kinafanya kazi kubwa sana kwenye masoko ya forex, kwa sababu benki kuu yeye anaweza akasababisha bei ipande au ishuke anapokuwa anafanya meeting zake au anapokuwa anafanya announcement zake au anapotoa policy zake hizo za kushusha inflation au kupandisha inflation. Kwa hiyo government naye ni player muhimu, lakini tunakuja kwa broker. Broker naye ni player muhimu sana kwenye hii soko la forex trading, kwa sababu broker pamoja kwamba yeye broker ndo anayefanya kazi ya broker yeye ndo sisi kama ili kutrade. Kabla sijamzungumzia broker, ngoja tumzungumzie retail trader ili tukija kwa broker tutamuelewa vizuri. Retail trader sasa, huyu ndo trader mmoja mmoja, ndo mimi na wewe. Sisi ndo retail trader, ndo tupo hapa mwisho kabisa chini, ndugu yangu. Tupo hapa. Kumbuka hawa wote huku juu wana trade mabilioni ya pesa, mabilioni, billions to billions, pound to pound. Hawa huku juu, hawa player wengine wote hawa. Lakini tupo sisi retail trader ambao tunaweza tukatrade hadi kwa dola 10 hapa. Kwa nataka uweke hiyo kwenye mind, mbeleni huko tutakuja kwenda, tutaenda deep zaidi, tutakuja kuelewa kwa nini tumestudy haya na tumejifunza hawa player ambao wana play kwenye hili soko la forex. Kwa hiyo retail trader ndo mimi na wewe. Retail trader ni trader ambao wana trade kwa kutumia access ya device za mkononi au kompyuta mpakato au tunasema kwamba inaweza ikawa pia ni kuna retail trader wengine wana trade kwa kiasi kikubwa cha pesa. Kuna retail trader wengine wana trade mamilioni ya hela na ni retail trader. Kwa hiyo sifa kubwa hapa ni kwamba retail trader ni mtu anayejitegemea ambaye ana trade yeye kama yeye ana trade nyumbani, ana trade au anaweza kaa ofisini kwake popote anapotaka yeye, lakini ni retail, ni mtu, ni yeye ndo anakuwa retail trader. Ndo sisi tupo kwenye hii category hapa. Sasa sisi ili tuweze kuingia kwenye access ya hayo masoko, umeona, kwenye hayo masoko ya forex hatuwezi kuingia kama hao wenzetu hawa. Hawa wenzetu wana namna ambao wanaingia, wengine wanaingia kwa kupitia benki. Benki pia inawaingiza. Umeona, benki inachukuaga contract. Hata pia retail wengine wanauaga kwa nchi za wenzetu zilizoendelea. Sasa nazungumzia hapa, huwa wanaenda wanaingia kwenye haya masoko kwa kupitia mabenki. Wanaweza kwenda kununua benki, mtu anaweza anaenda benki anaenda kununua euro, akaiacha benki, bei ikipanda anaenda kuiuza pale pale benki. Au mtu anaweza akanunua gold, benki ikamhifadhia. Hii hata hapa Tanzania watu wanafanya, unaweza ukanunua gold ukaenda ukaiweka CRDB, basi wakawa wamekuhifadhia pale. Umeona? Kwa kama ulinunua kwa bei ya chini, ikija ikipanda thamani unaenda unaiuza. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaweza kwa nchi za wenzetu tunaingia, wanaenda kununua kupitia benki, lakini sasa benki process zake kidogo ni ngumu kwa sababu wanachukua capital kubwa, lakini pia benki lazima wanafanya physically, maana yake unaenda pale una buy, milolongo yake ni complicated. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo sababu sisi kwenye soko la forex tunamtumia huyu bwana anaitwa broker. Huyu ndo anayetuingiza kwenye hili soko. Maana kama tukitaka kubuy au kusell hatuwezi kubuy direct kwenye hilo soko kama baadhi ya hawa player wenzetu. Umeona? Sisi lazima tumtumie broker, Mr. Broker huyu ndo anatuingiza kwenye market, na kama tukitengeneza faida tunatengeneza faida, kama tukitengeneza hasara tunatengeneza hasara. Kazi yake yeye ni kutuingiza sisi kwenye market. Lakini pia broker na yeye ni trader automatically, kwa sababu anadili na trading. Kazi yake ni kufacilitate trade, kuifanya biashara ya trade iende, kumkutanisha mtu anaye trade au investor pamoja na soko lenyewe husika. Anachukua mtaji wa investor anaenda kumwekea kwenye soko. Kama investor ametaka kubuy anaenda anamnunulia, kama investor ametaka kusell anaenda anamuuzia. Unaona? Na soko litakachokifanya manake kama likikupa faida basi broker anakupa faida yako, kama soko likikupa hasara broker anakuonyesha pale kwamba umepata hasara. Unaona? Na unakuwa unaona kabisa kwenye chati kwamba hapa nimeliwa, nimepata hasara, hapa nimepata faida. Kwa hiyo hawa wote ni automatically, hawa wote ni market player. Hawa wote wanadili kwenye hii biashara ya forex trading. Wote hawa wana participate, wote hawa wana trade, wote hawa wana uwezo wa kubonyeza button ya kubuy au kusell kwa wakati wowote ule. Wote hawa wanao uwezo huo. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa tupo sisi retail trader. Sisi hapa ndo tunaonekana kama damu. Umeona? Yaani sisi ndo tunaonekana kama vile losers kwenye hii biashara. Na of course sio tunaonekana kama losers, sisi ni losers. Sisi ni loser kwenye hii biashara. Tuna lose kwa kiasi kikubwa sana. Umeona? Kwa taarifa tu zinasema kwamba Takriban 95% ya retail trader wanapoteza hela kwenye haya masoko mbalimbali. Tunapoteza hela kwa kiasi kikubwa sana kwenye haya masoko. Hawa wenzetu wanatengeneza hela most of the time, wote hawa wanatengeneza hela, kuanzia huyu broker, government, benki, trading firm, umeona haya makampuni ya funds, hedge funds, commercial banks, wote hawa wana make money a lot of time, japokuwa wanatengeneza pia na loss, umeona, lakini wanatengeneza hela kwa sababu hawa ndo wana uwezo wa kuipandisha au kuishusha bei. Ukifungua chart ukiona bei inapanda, basi jua ni hawa, sio sisi hapa. Ni hawa ndo wanao uwezo wa kuipandisha au kuishusha bei. Kwa hiyo hapo kuna line kubwa sana, kuna gap, tunasema kuna, yani hapa kuna gap kati ya tajiri na maskini. Kuna utofauti mkubwa sana kwenye biashara yetu ya trading. Umeona hawa watu wa juu ni watu wenye nguvu sana na ndio watu wenye uwezo wa kuimove bei, kuipandisha au kuishusha. Umeona, akiwemo na huyu bwana broker, bila kumsahau Mr. Broker huyu. Yeye na yeye ana uwezo huo, lakini sisi ndo losers. Umeona, sisi retail trader ndo losers. Kwa hiyo lazima hichi kitu uwe nacho mapema kabisa ukijue, kwa maana kwamba ndivyo ilivyo na ndo itaendelea kuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Sijui mpaka lini, lakini itaendelea kuwa hivyo kwa muda mrefu sana, kwa sababu retail trader ni mtu yoyote yule ambaye anakuwa amejifunza, ameenda tu labda kwenye YouTube ameona kwamba trader wametengeneza hela au kuna mtu amenunua magari kwa kutokana kwamba ametrade, na yeye akaenda akajifunza trade siku mbili siku tatu, au wengine hata kujifunza hajajifunza, akaenda akafungua account akaanza kufanya nini, akaanza kuweka hela, akaanza kutrade. Umeona, ndio retail trader wengi tupo katika makundi hayo, ndio tupo namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tutaendelea kuwa losers kwa muda mrefu sana. Mtu yoyote anayesikia biashara ya trading akijua tu anataka trade kwanza kabla ya kujifunza biashara na kujua kwamba inafanywaje, inafanyikaje, protocol zake ni zipi, inaendaje, kwa sababu hawa watu wote unaowaona juu hapa manake wameajiri watu wenye elimu, sio kwamba hawa ni watu wajinga. Haya mabenki hayajaajiri watu wajinga. Haya mabenki yote yameajiri watu wasomi wenye ma PhD, wenye ma masters na ma degree. Government unadhani na watu wajinga? Hedge funds unadhani na watu wajinga? Hao wote ni watu ambao smart people, watu wenye education, watu wenye elimu, watu ambao wanajua wanachokifanya, na wote kwenye masoko haya wanatafuta faida. Yaani mlengo wa wote hawa ni kutengeneza faida. Hakuna mtu ambaye eti utasema anataka hasara, anaenda kuwekeza hela ili atengeneze hasara, hayupo. Wote hawa wanataka faida, watengeneze faida na wanatengeneza faida. Umeona? Lakini sisi tunakuwa tupo katika hili kundi la watu 95% ya retail trader wanapoteza hela kwenye masoko ya forex. Na sio tu masoko ya forex, masoko yote, yawe cryptocurrency, yawe stock, yawe ya commodity. Tuna kawaida hiyo ya kupoteza na tutaendelea kupoteza. Ni kwa sababu hiyo kwamba sisi siku zote kwenye hii biashara jinsi ilivyokaa, tutaendelea kuwa washamba, tutaonekana ni washamba kwa sababu bado hatuijui, na tukijua ndio hivyo tunaanza kwa kuwa na pupa, tunaanza kwa kukimbilia kudeposit hela bila kujua kwamba hawa watu ambao ni smart people wana namna ambao wanavyoifanya hii biashara na wenyewe wanatafuta hela. Kama wanatafuta hela, maana yake kuna namna ambao wanadhani wanapata hela wapi, wanaipataje hela? Soko lile halina sio kwamba useme kwamba eti linazalisha hela. Linatoa wapi hela? Soko watu wanaweka hela na watu hawa wanakuja wanazichukua hizo hela. Umeona? Kwa hiyo unajikuta kama 95% wanapoteza retail, basi hawa ndo wanaotengeneza chakula, wanaowafeed hawa wa juu. Umeona? Manake sisi ndo tunaoenda kuweka hela, hawa wa juu wanazichukua. Ndivyo ilivyo kwenye trading. Umeona? Yaani kuna vitu vinashangaza sana kwenye trading, kuna mambo ya ajabu. Yaani hicho unachokiona ndo ukweli wenyewe. Tunapoteza sana. Tuna lose kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hiyo ni kwa majority, nazungumzia kwa majority. Umeona? Lakini wewe ndo maana upo hapa unapata mafunzo, maana yake tunajaribu kuescape hili kundi la hawa watu 95% wanaopoteza. Ndio tunachokifanya hapa. Umeona? Kwa hiyo tunapatiana haya mafunzo ili tutoke kwenye hili kundi la hawa watu 95% ambao wataendelea kuwa losers. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Mpaka hapo una swali lolote kuhusiana na watu ambao wana participate au watu ambao wanadili na hii biashara ya trading?
Mtu akikuuliza kwamba ni watu gani ambao wana trade, utashindwa kumuelewesha?
Nishaelewa.
Ushaelewa vizuri eh?
Nimeelewa vizuri ya.
Haya, sawa. Sasa hapo tu move tuende kwenye kipengele kingine. Trading pia kuna style mbalimbali za kufanya trading, sababu tumeshaona watu ambao wana participate kwenye biashara yenyewe, makundi ya watu ambao wanadili kufanya hiyo biashara. Sasa tuangalie mitindo mbalimbali ambayo inatumika kufanya hiyo biashara. Umeona hiyo mitindo mbalimbali au style mbalimbali ambazo zinatumika kuifanya biashara ya forex trading au foreign exchange, ndo hii mimi naziita forex trading style. Hizi ni style mbalimbali za trading, ni style tu, tusicomplicate sana mambo, ni style za kutrade. Umeona style ya kwanza kabisa ambayo ni familiar sana, hii ni style ya day trading, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwenye trading ni tunafanya vitu viwili, kubuy na kusell, kuuza na kununua. Kama tunafanya vitu viwili, kuuza na kununua, manake unafanya kwa wakati gani sasa? Lazima uwe na limit, unafanyaje? Utauza na kununua siku nzima, utauza na kununua wiki nzima, utauza na kununua mwezi mzima, utauza na kununua mwaka mzima, unaifanyaje? Hiyo ndo hasa ninachokizungumzia hapa kama forex trading style. Hiyo ndo style unataka kuifanya kwa mtindo gani trading yako, na lazima nikufundishe style zote, alafu mwisho wa siku utakaa wewe mwenyewe utachunguza, utaona kwamba unatumia style gani. Umeona? Day trading hii ni style namba moja. Hii ni style ambayo mtu ambaye anafungua na kufunga order within a day, ndani ya siku moja. Umeona? Kwa maana yake hapa ni kwamba huyu day trader ni kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa saa 5 soko la London ilipo open, nikibuy, nikienda hapa kwenye Euro USD nikaibuy, nikainunua, alafu nikakaa mpaka saa 12 jioni nikaifunga ile order, labda nimepata faida au nimeona nimeingiza hasara, nikaifunga ile trading for whatever reason. Hapo manake nitajulikana kama day trader, nitakuwa nimefanya day trading, nimefungua order ndani ya siku moja na kuifunga ndani ya siku moja, sijazidisha siku, sijailaza order. Yani usipoilaza order manake wewe ni day trader. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni style ya kwanza ambayo wapo trader wengi wanaifanya, day trading. Alafu kuna style ya pili tunamuita swing trader. Hii swing trading, huyu ni mtu ambaye anafungua order na kuifunga ndani ya siku mbili na kuendelea, labda ndani ya wiki mpaka wiki, anakaa na position mpaka wiki. Huyu ndo anakuwa swing trader. Manake huyu swing trader ni kwamba anaweza akafungua order leo. Naweza mimi sasa hivi hapa saa 5 hii nikaibuy labda pair ya USD JPY. Nikiibuy sasa hivi nikaiacha order, nikalala nayo, nikaiacha tu iko open vile vile, labda nimeshaiwekea, nimeiprotect kwa maana nimeiwekea stop loss, take profit, lakini bei bado inaendelea kutembea, haijafika kwenye take profit yangu. Manake nikiendelea kuiacha ile order, kesho ikafika, kesho tena nikalala, kesho kutwa mtondo mtondogoo, ndani hata ya wiki siku 5 mfululizo, manake nitakuwa nipo kwenye swing trading. Umeona, nitakuwa nafanya swing trading na nitajulikana kama swing trader. Kwa hiyo hiyo ni style nyingine ya trading. Alafu kuna position trader. Hii position trading ndo mtu ambaye anafungua order na kuiacha mpaka mwaka mzima. Huyu ndo anaitwa position trader. Anaweza kaiacha order mpaka mwaka, na wapo watu wa namna hiyo. Anaweza akabuy kitu kikiwa bei ya chini sana, currency au stock ikiwa bei ya chini sana, akaiacha mpaka akapiga prediction kwamba hii stock hii labda ni stock ya bidhaa yoyote ile, labda mpaka ndani ya mwaka mmoja itakuwa imepanda thamani, imefika thamani ya juu, nitatengeneza faida kubwa. Unaona? Sasa watu kama hao waga wanaweka mitaji mikubwa, ndo kama hivyo ninavyokuambia, kuna makampuni huko ma hedge funds, unaona, wanaweka mitaji mikubwa kiasi kwamba akikaa ndani ya ule muda na ile stock ikija ikiboom kweli ikatengeneza hiyo return yake inakuwa sio ya mchezo, ni kubwa. Unaona?
Na hiyo inakuwa ni mikataba ambao mtu anaingia kabisa mkataba ambao hata akifa yeye mtoto wake anaurithi. Hii ndio biashara ya trading, ndio tunavyoifanya hivi. Hata sisi tunao trade hapa, akaunti yako wewe hata ukifariki wewe, labda tu uamue kwamba usitake mtu mwingine aiendelee kuimiliki ukifa wewe, lakini kimsingi ni kwamba akaunti yako ni kama biashara yako. Unavyoimiliki akaunti yako ya forex ni kama vile mtu anavyomiliki duka lake la nguo. Maanake utatakiwa hata ukifa wewe mtoto wako airithi akaunti yako, kwa sababu akaunti yako itakuwa inamiliki hela, ina hela, ina pesa, ndo duka lako. Yani kila siku unaenda una trade, unatengeneza hela, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu position trader ni mtu ambaye au ni kampuni ambayo ina trade, ina hold position mpaka mwaka. Umeona? Alafu kuna mtu anaitwa scalper. Huyu scalper ni trader ambaye ana trade faster, hafikishi hata siku, hatakiwi kufikisha siku, ndani ya sekunde tu chapu. Yani ni mtu wa chapu, ndio maana ameitwa scalper. Scalp, anaingia ku scalp. Umeona? Tena huyu ndo anatakiwa awe mwanzoni, kwa sababu yeye ndo anatumia muda mchache sana kwenye soko. Kwa hiyo akiingia, naweza nikaingia sasa hivi saa 5 hii, sasa hivi saa 5 na dakika 47, nikaingia sasa hivi nikaibuy labda Euro USD. Nikiibuy Euro USD sasa hivi saa 5 na dakika 47, saa 5 na dakika 48 nikaisell, nikatoka kwenye market. Labda nakuwa nimeshatengeneza faida hiyo au sijatengeneza faida, kwa sababu sometimes bei inaweza kuna muda bei ina move kwa haraka. Kwa hiyo hizo scenario zote watu wana take advantage na wanazitumia, unaona. Kwa hiyo hii scalping ni kutumia muda mfupi kwa haraka sana, unaingia kwenye market tayari umeshatengeneza faida yako, unatoka. Lakini sio kwamba utatengeneza faida all the time, hasara na yenyewe ipo. Kwa hiyo sasa hawa ndo watu ambao wana participate kwenye forex trading, na hizi ndo style ambazo zinatumika kwenye hii biashara ya forex trading. Hizi ndo style ambazo zinatumika. Unaweza ukafanya scalping, unaweza ukafanya day trading, unaweza ukafanya position trading, lakini pia unaweza ukafanya swing trading, lakini pia unaweza ukachanganya vyote kwa pamoja, vyote hivi unaweza ukavichanganya. Ni wewe tu, ni mtaji wako, ni akaunti yako, hakuna anayekukataza. Unaona? Kwa hiyo ni wewe. Mfano kama mimi mara nyingi huwa nafanya hizi, nafanya scalping pamoja na day trading. Mara nyingi huwa nafanya hivyo. Mara moja moja sana nafanya swing trading. Position hapana, sifanyaji kabisa position, sijawahi kufanya kabisa. Labda kuna kipindi niliwahi kuihold Bitcoin kidogo, ndo naweza nikasema labda nilifanya position trading. Nilihold Bitcoin kwa kama miezi miwili hivi, lakini pia sio position. Umeona, miezi miwili bado ipo kwenye swing trading. Unaona, kwa hizi ndo staili ambazo zinatumiwa kufanya speculation kwenye haya masoko yenyewe ya trading. Tunavyofanya speculation tunatumia staili hizi, na bila wewe hata kama hujui, hata kama ungekuwa hujui, hata kama ningekuwa sijakufundisha, manake ungejikuta tu tayari unatumia staili fulani. Kama ungeenda ungebuy na kusell haraka haraka chapu, ungekuwa scalper. Kama ungebuy ukaihold position ndani ya siku, ungekuwa day trader. Manake ndo hivyo. Lakini sasa kwa sababu unaamua kuifanya biashara ya trading na umeamua kuitafuta elimu ya kutrade, manake unatakiwa ujue kila kitu, na ni wajibu wangu kukufundisha kila kitu ili ujue mazingira yote, alafu mwisho wa siku utachagua wewe ni kitu gani kinachokufaa. Sasa kinachotakiwa hapa kwenye hizi style za kutrade ni kwamba unatakiwa uangalie style ambayo ina fit personality yako wewe, ina fit muonekano wako wewe. Hicho kitu naomba ukinotice mbeleni huko nitakuja nitakufundisha kiundani zaidi. Hizi staili zinaendana na muonekano wako wewe. Ninaposema muonekano simaanishi muonekano wa mavazi au wa umbo, muonekano wa ndani, yani tabia yako ya ndani. Tabia yako ya ndani ndio itadetermine wewe utakuwa trader wa aina gani. Umeona? Hivi vitu nilivyokupa nimekupa mwangaza, lakini wewe mwenyewe utakavyoanza kutrade tu baadaye utakuja utajiweka katika kundi mojawapo katika haya na utajiposition mwenyewe, utajua kwamba da, mimi kwa tabia zangu natakiwa niwe scalper au natakiwa niwe day trader au natakiwa niwe swing trader, kutokana na jinsi tabia zako zilivyo. Kwa mfano tu, kwa kukupa tu kama dondoo, scalper ni mtu ambaye anaingia kwenye masoko kwa haraka sana.
Na anatoka kwenye masoko kwa faster. Kwa mtu kama una tabia yako, nature yako ni kwamba ni mtu ambaye una hofu na haraka, una hofu, yani ni mtu ambaye una wasiwasi, ni mtu ambaye hauwezi kuchukua maamuzi, kufanya maamuzi kwa haraka. Maanake haufai kabisa kuwa scalper, kwa sababu scalper inataka mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka. Ameiona bei inapanda hiyo haraka, ameingia, anaikimbizana nayo, anaifuata. Anaiona bei inabadilisha direction kabla haijaanza kumpa loss pale pale ameshatoka kwenye market. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana react kwa matukio, ana react kulingana na matukio yanayotokea. Kwa hiyo anatakiwa awe ni mtu ambaye yuko sharp kwenye mind, yuko mtu yupo active, ana act kwa haraka sana. Unaona? Kwa hiyo hapo nadhani unaweza ukapata picha, lakini mbele tutaenda kuingia deep zaidi na utajua kwamba kutokana na tabia zako. Hii sasa sio kwamba mimi ndo nitakwambia eti wewe kuwa scalper au kuwa day trader. Mimi nakupa mwongozo kama hivi ninavyokuonyesha, wewe mwenyewe baadaye utakuja utajitambua wewe mwenyewe kulingana utakavyokuwa una trade, utakavyokuwa una engage kwenye trading, basi utajichagua wewe mwenyewe ni kipi kinachokufaa. Na kinachokufaa ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinaendana na tabia yako. Lazima kiendane na tabia yako. Kitu kikiwa hakiendani na tabia yako, style ikiwa haiendani na tabia yako, hapo basi itatokea contradiction, mtashindwana, strategy haitofanya kazi, itafeli. Umeona? Lazima tabia utakayoichagua iendane na strategy yako. Kwa hiyo mimi kama mimi nafanyaga scalping pamoja na day trading kwa sababu zinafiti tabia yangu. Tabia yangu mimi ni kwanza napenda kuona faida niione, yani sipendi kuona faida ichelewe. Napenda kuona niione faida ndani, yani kwa haraka. Unaona? Lakini pia napenda kama hii scalping waga na enjoy kwa sababu nakimbizana na bei. Najua kabisa hapa okay, naikimbiza bei na nipo tayari kuikimbiza bei na najua nipo tayari kukabiliana na chochote kitakachotokea. Unaona? Kwa hiyo inanifiti personality yangu. Umeona? Na siogopi kupoteza. Yaani kupoteza nimesha kubua, yani nimeshakuwa konki. Kupoteza ni part ya biashara. Lakini pia nafahamu jinsi ya kumanage risk, jinsi gani ya kupoteza kwa kiasi kidogo. Kupoteza ni kitu ambacho hakizuiliki kwenye haya masoko, lakini trader bora ni yule trader ambaye anapoteza kwa kiasi kidogo sana. Kama ilikuwa upoteze dola 10, una make sure unapoteza dola 2 tu. Huyo ndo trader bora, na hiyo ndo kitu ambacho tunakifanya muda wote. Tunapambania kuhakikisha hatupotezi kwa kiasi kikubwa, alafu faida itajileta yenyewe, wala faida tuiangalie, faida itakuja yenyewe. Tunapambana kuhakikisha hatupati hasara kwenye haya masoko. Unaona, mbeleni huko utanielewa vizuri zaidi, lakini nataka unielewe hapa kwamba hizi ni staili na hizi staili zinatakiwa zifiti tabia yako. Umeona, kama position trader, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa, hii ni mara nyingi wale investor mind like people, yani mtu ambaye anapenda kuinvest, yani una tabia zile za kuwekeza, unapenda kununua kitu kikiwa cheap, ukae nacho ukihold, usubiri ndani ya muda mrefu, kikipanda thamani unakuja unakiuza. Manake wewe ukiwa una hizo tabia, basi hii position trading inakufaa sana. Unaona, manake ni kwamba utasubiri labda kwa mfano Bitcoin, watu waga wanafanya sana position trading kwenye Bitcoin. Bitcoin waga ni pesa ya ajabu sana. Waga inapanda thamani, ikipanda kama sasa hivi imepanda hadi dola 67,000, ilifika hadi dola 73,000 huko. Sasa hivi ipo kwenye 67,000. Lakini waga inashuka, huwezi amini, inashuka hadi inafika dola 15,000, dola 16,000, dola 17,000, dola 18,000. Unaona, afu ikipanda inakuja inapanda inapanda inafika hadi dola 70,000. Hebu wewe angalia tu kutoka dola 10,000 hadi dola 70,000. Umeona? Lakini sasa waga sio kwamba inatokea ndani ya siku mbili siku tatu. Inaweza katokea ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 9, sometimes mpaka ndani ya mwaka ndio inakuja inapanda kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wameshajiposition kwamba sisi ni position trader, tunaisubiri Bitcoin itakapofika bei yake ya chini kabisa ambayo ni kwenye dola 18,000, dola 19,000, tunainunua, tunaihold, tunaimiliki, tunaisubiri. Ili mradi tumeinunua bei ya chini, tunaisubiri bei yake itakapopanda, kama itachukua miezi 6, miezi 7, tutakuja tutaiuza bei yake itakapokuwa imepanda. Ni kama mtu ambaye amenunua mpunga kipindi cha mavuno, amenunua mpunga, gunia linauzwa 50,000, akaweka mwezi wa 6 ule, akaweka stock, akasubiri mwezi wa 9 wa 10 huko, mwezi labda miezi ya Ramadhani huko, mpunga umepanda bei, gunia moja linauzwa 120,000, akaja akaliuza. Ndo sawa sawa na huyu position trader. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitahitaji wewe tabia yako. Tabia yako ni ipi? Hiyo unajua wewe mwenyewe ndo utakaa na utachambua na kujua kwamba ni staili gani itakufaa.
Lakini nadhani umenielewa kuhusiana na scalper ni mtu ambaye ana trade kwa namna gani, na day trader ni mtu ambaye ana trade kwa namna gani, na swing trader ni mtu ambaye ana trade kwa namna gani, na position trader ni mtu ambaye ana trade kwa namna gani. Mpaka hapo una swali lolote kuhusiana na forex trading style?
Ah, nishaelewa.
Ushanielewa vizuri hapo?
Ya, nimeelewa vizuri.
Okay. Kama umenielewa hapo, tu move tuende kwenye kipengele kingine. Tunasema kwamba kama nilivyotangulia kukudokeza awali kwamba sisi ili kuingia kwenye masoko haya tunamtumia broker, tunawatumia mabroker, tunahitaji mabroker ndio wanaotuingiza kwenye masoko. Umeona, kwa maana hela yetu tunaiweka kwa broker, broker yeye ndo anatununulia au anatuuzia kutokana na command yetu tunaokuwa tumemcommand. Kwa sababu ukiwa umebuy, umebonyeza button ya kubuy, maana yake umemcommand broker akununulie hiyo pesa au hiyo stock. Ukiwa umeweka hela afu ukabonyeza button ya kusell, maana yake umemcommand broker akuuzie hiyo stock kwa bei ambayo wewe mwenyewe unakuwa umeichagua pale, kwa sababu lazima utataka kusell kwa bei fulani au kubuy kwa bei fulani. Umeona? Kwa hiyo broker huyu ndo ni mtu muhimu sana kwenye trading. Japokuwa ana mambo yake nayo ambayo mambo meusi tutakuja kuyaona mbele, lakini kwa sasa tumuelewe tu kwamba ni kiungo muhimu sana kwa sisi hapa retail trader, kwa sababu ndo hasa yeye anayetuunganisha kwenye masoko. Hatuwezi sisi tusingekuwa na uwezo wa kutrade bila kumtumia, bila kupitia broker. Tusingekuwa na uwezo huo wa kupata access ya kwenda ku speculate kwenye haya masoko ya kimataifa. Umeona? Lakini pia broker, kitu kingine ambacho anakifanya ambacho ni kitu kizuri sana, anatupa leverage. Leverage ni mkopo, anatupa mkopo kwa sababu kuingia kwenye haya masoko.